Tuliona tuandae maonyesho haya. Wafugaji nyuki wamekuwa wakifanya ufugaji nyuki kwa muda mrefu. Wazalishaji wa asali wamekuwa wakiongeza thamani kwa muda mrefu katika mnyororo mzima wa thamani wa ufugaji nyuki na asali, lakini bado unauona mchango unayo nafasi kubwa, lakini bado huioni kasi ikiwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tuliona tufanye maonyesho haya, kwanza kuelimisha umma umuhimu wa ufugaji nyuki, lakini vile vile swala zima la uongezaji thamani na uzalishaji wa asali, lakini pia kuweza kuonyesha nafasi ambayo sekta hii ndogo inayo katika uchumi, katika ajira, katika utunzaji wa mazingira, katika uhifadhi, katika tiba, katika lishe, katika chakula na mambo mengi sana. Kwa hiyo tumewakusanya hapa wafugaji nyuki na wazalishaji wa asali, lakini pia watu kwenye mnyororo mzima, watoaji wa huduma, wanaozalisha au wanaotengeneza vifaa, lakini wako wengine ambao pia wamekuwa wakitoa elimu kwa ajili ya wananchi wetu kuweza kunufaika na sekta hii ndogo. Kwa kipekee tumewapongeza sana waandaaji na nimefurahi kuweza kuona waonyeshaji wengi kutoka mikoa mbalimbali. Tumeona wataalamu waonyeshaji kutoka Katavi, kutoka Tabora, kutoka Arusha, Ngorongoro, Arumeru na maeneo mengine mbalimbali. Kwa kimsingi ukiangalia kwamba kwa kuwa ni maonyesho ya kwanza, unaona mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Ni imani yangu tutakavyoenda katika maonyesho ya pili, basi mwitikio na mwamko utakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini la pili, maonyesho haya pia yamekuwa ni ya kipekee. Kwa nini? Tanzania mwaka 2027 mwezi wa 9 tutakuwa ni wenyeji au nchi mwenyeji wa kongamano la 50 la ufugaji nyuki duniani. Ilikuwa si rahisi kuweza kuibuka kuwa mshindi, kuwa mwenyeji, lakini Tanzania iliweza kushindana na wenzetu wa Falme za Kiarabu UAE, na Tanzania ikaweza kuibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo tumejipanga, tunaamini tutapata si chini ya wafugaji nyuki takriban 10,000, lakini wakati huo huo wale wafugaji nyuki na wazalishaji asali duniani nao pia wataambatana, wengine na wenzi wao, wengine na watoto wao, lakini pia na ndugu zao wa karibu na marafiki. Kwa hiyo sisi tunaiamini pia kwa ajili ya ukuzaji wa sekta hii ndogo ya ufugaji nyuki na asali, lakini vile vile kwa manufaa mapana ya sekta yetu ya utalii, tunaamini pia itaweza kuleta watalii wengi zaidi kupitia tukio letu hilo, ambao litaweza pia kuonyesha namna gani tumepiga hatua katika ufugaji nyuki na asali, lakini pia kuonyesha fursa mbalimbali zilizopo, kutengeneza soko kwa wale ambao wanafuga nyuki na kuzalisha asali, mafunzo ya namna bora ya kuweza kuzalisha, kuwa na kiwango kingi zaidi, mizinga ya kisasa, nini kifanyike na kadhalika na kadhalika.
Maonesho haya yanategemea kufanya masuala kadhaa. Moja ni kuonesha teknolojia za ufugaji nyuki, kuwakutanisha wadau wa nyuki na kubadilishana uzoefu kwenye maeneo mbalimbali hasa ya kibiashara na ufugaji wenyewe, lakini kuwakutanisha wafanyabiashara wanaoweza kutumika kama soko la bidhaa zinazotokana na nyuki. Lakini pia ni maonesho ambayo yanategemewa kuwakutanisha wale wadau wanaotengeneza vifaa mbalimbali vya ufugaji na ufuatiliaji wa afya za nyuki. Na maonesho haya pia yanategemewa kukutanisha wadau wanaokuja pamoja na wale wanaotoa huduma zitokanazo na nyuki, kwa mfano huduma za uchavushaji mazao, lakini huduma za matibabu ya nyuki na huduma za utalii wa nyuki, kwa maana apitourism. Sasa kote maonesho haya yanategemea kwamba yatumike pia kama chachu ya Tanzania kujipanga na kujiandaa vyema kwenye maandalizi ya mkutano wa 50 wa dunia wa ufugaji nyuki unaotegemewa kufanyika mwaka 2027. Katika maonesho haya ambayo ni ya kwanza kufanyika Tanzania, sekta binafsi imechukua hatua na ndio wanaoongoza kuratibu maonesho haya, na ni yanatiwa chachu kwa kweli kuonesha kwamba Tanzania tuko tayari sasa kwenye kuongeza tija katika kwanza ufugaji, kuongeza tija katika ubora wa mazao ya nyuki kama ambavyo tumefanya miaka yote. Asali yetu inaweza kuingia katika masoko mbalimbali duniani. Kote duniani mazao yote yanaingia kwa maana ya bidhaa zinazotokana na mazao ya nyuki vile vile, na tunajikita sasa hivi katika kutoa huduma zaidi kwa kutumia nyuki. Kwa hiyo fursa hizi ni kubwa, na naamini kwamba wadau watakaokutana hapa ambao wametoka katika maeneo mbalimbali nchini na wale waliotoka nje ya nchi, kwa sababu tunao wadau kutoka nchi takriban 11 nje ya Tanzania, kiongozwa na nchi za Afrika Mashariki, lakini kutoka bara la Amerika kama Marekani na bara la Ulaya, tunaamini watapata fursa ya kubadilishana mawazo Na kutoa mchango wao katika ukuaji wa sekta ya nyuki nchini ili isaidie kwenye uhifadhi na ukuaji wa uchumi kwa ujumla wake.
Lengo kubwa la maonesho haya, kwanza kabisa tumeleta wadau wote waliopo katika sekta hii ya nyuki ili waweze kuja kujadili masuala yanayohusiana na sekta hii, lakini pia tunataka tuzungumze masuala ya masoko, upatikanaji wa masoko ya ndani na ya nje. Lakini pia maonesho haya ambayo ni ya siku tatu ambayo yameanza siku ya leo tarehe 19 mpaka tarehe 21, yamewaleta wadau zaidi ya nchi 18, na tuna wadau mbalimbali, wengine ni wanunuzi, wengine wanataka kujifunza juu ya sekta hii, lakini pia wengine wao wapo moja kwa moja katika, ni wanufaika wako moja kwa moja katika sekta hii ya nyuki. Kwa hiyo tunataka sisi kama kampuni, dhima yetu ni kuwaleta wadau wote pamoja, lakini pia fursa kwa vijana ili waweze kuanza kujifunza fursa ambazo zipo katika sekta hii ya nyuki. Lakini sisi kama kampuni tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha pato la taifa kupitia sasa sekta hii ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo tunaunga mkono juhudi zote za serikali na kama mnavyofahamu Tanzania imeshinda kuwa mwenyeji wa maonesho ya Congress ya Apimondia ya 50 ambayo ni maonesho makubwa hapa duniani ya wafuga nyuki, na sisi kama Tanzania Honey Junction tumeanza kuwaandaa Watanzania kuyapokea yale maonesho ya Apimondia. Kwa hiyo hii ni kama pre-Apimondia show, ni maonesho ya awali ya utangulizi ili tuanze kuzoea sisi kama Watanzania kuweza tunapoliendea lile soko la ufugaji nyuki la dunia.
Honey Show started at the right time because it is creating or building awareness of the importance of bees, not only to Tanzania, but regionally. Something that would elevate us as a continent, as Africa, to levels where we appreciate the importance of bees to our lives and to conserving our natural forests, and also to earn money, because a number of African countries have the potential to earn foreign currency from honey export and also beeswax export. And I want to take this opportunity to really place ourselves strategically as a continent. And for Tanzania to have this inaugural honey show at this moment is setting the pace that will make other African countries appreciate or realize the opportunities they're sitting on to be able to invest in beekeeping. If you look at what Tanzania is doing, it is commendable. You look at the way the forests are being conserved through beekeeping. I think more than a third of Tanzania's land is under forest, and that is being made possible with the commercial activity that's happening, that's beekeeping. Not only making money, but also helping to preserve those natural forests. And this is what we want for the African continent.